Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Alright, bana, what's up everybody? How you doing? How you feeling? Leo na habari ya moto kweli kweli, na hii ni story kali kabisa ambayo inawahusu mastaa wawili kuwa kapo ya nguvu kutokea hapa Bongo, Harmonize na Kajala, ambao sasa wamerudiana tena na kuonyesha upendo na mshikamano wa hali ya juu baada ya historia nzito ya mapenzi yao, migogoro ya hapa na pale, hata kuvunjika kwa mahusiano hayo. Leo hii tunaangazia jinsi ambavyo Harmonize ameweza kufanya Tanzania imeweza kustop kwa muda, akionyesha heshima na upendo wa kweli ambao haujawahi kuonekana kwa kawaida kwenye kapo nyingi sana. Harmonize aliweza kusalimiana pia na Wolper, miongoni mwa maex wake wa muda mrefu, na akampeleka mtoto wake Zuu akamsalimia. Ilikuwa ni miongoni mwa kitu kizuri sana. Swali ni je, hii ni fursa ya kwamba mapenzi yao yameweza kurejea kama zamani au ni urafiki tu wa dhati ambao unaendelea kuimarika? Jiandae kwa habari za moto, hisia za kweli na matukio ya karibu yanayoonyesha kwamba penzi linaweza kupona na kuendelea. Usikose, kwani hii video itakufanya uamini tena kuna nguvu kubwa sana kwenye mapenzi. Bana, hii ni story ya moto kweli kweli. Kama bado hauja subscribe, please make sure una subscribe, lakini pia turn on notification, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Back in business, back in story, I go by the name Stephanotemu, na habari kubwa ni kuhusiana na birthday party ya kifahari ambayo imeweza kufanyika usiku wa kuamkia leo, birthday ya mtoto wa Marioo pamoja na mrembo Paula Kajala. Ni miongoni mwa birthday party ambayo imeweza kuwakusanya mastaa mbalimbali, na miongoni mwa story kubwa ambayo imetrend kutoka katika usiku huo ni Harmonize pamoja na Kajala kuweza kubang na kuonyesha kwamba it's all about love man, yani mapenzi yanazungumza loud kuliko kitu kingine chochote. So Harmonize ameweza kuonyesha ushirikiano mkubwa sana kwenye siku hii baada ya kuweza kubeng sana kwa karibu na mrembo Kajala, lakini pia Kajala amejiachia sana kwenye hii event kiasi kwamba mabusu fulani alikuwa anaonekana. Mbali na hiyo, mazingira ya sherehe tumeweza kuona footage mbalimbali zikiweza kuonyesha wanaimba pamoja, wanacheza pamoja, ni kitu kizuri kwa kweli. Hasa nimeweza kuona watu mbalimbali wakiweza kutoa komenti zao, na miongoni mwa watu ambao pia wameweza kutoa komenti yake ni Mange ambaye anadai kwamba ile penzi limeweza kurudiana au wameweza kurudiana Kajala pamoja na Harmonize tangu mwezi wa 10 mwaka jana. Na kama haitoshi, akaja kuandika caption nyingine ambayo anasema kwamba mapenzi ya kujificha bana, ona Kajala kajisawa kamkisi Harmonize kifuani, then hapo hapo kajishtukia faster mpaka kashtuka. Ukweli ni kwamba I'm so confused on how I should feel about this couple. Yani ukweli ni kwamba yeye mwenyewe Mange Kimambi anasema anachanganyikiwa, ajue anahisi nini kuhusiana na haya mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala. Akasema I love them together, maana you can tell they are deeply in love with each other. Yani anasema anawapenda kinoma noma kwa sababu wanaonekana wanapendana ni kinoma noma, yani wanapendana sana. Na akasema pia ila nikikumbuka washa taa na baki na mshangaa Kajala, yani sijui hata niwaseme vibaya au niwasifie, yani nipo nipo sielewi dada yenu. Anasema ila ukweli ni kwamba these two are actual soulmate, watahangaika left and right, ila wakiwa pamoja it seems wako na happiest, ila past yao bado ngumu kumeza. Sasa vile wananichanganya mpaka mimi mtu mzima nashindwa kujua ni wakubali au ni wakatae. Basi swala namwachia muumba wao. Tofauti kati ya kapo hii na kapo ya Dai na King'ang'a ni kwamba hapa kuna real love. Penzi la Dai na King'ang'a ni kwamba mmoja yupo obsessed na mwenzake na mwingine is there for business. Kuna utofauti kati ya kuwa obsessed na mtu na kuwa in love na mtu. Ni kwamba ukiwa in love huwezi kuendelea kuwa na mtu anakuembrace over and over again. Mapenzi ya kweli ulionayo kwake atakupa nguvu ya kumove on, ila ukiwa obsessed na mtu huwezi kumwacha hata akudhalilishe mara ngapi, huwezi. Mapenzi ya obsession huwa yanaishia kwa balaa kubwa tu. One day you will understand what I mean. Hayo ndo maneno ambayo Mange ameweza kufunguka kutokana na zile video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi mbalimbali kuhusiana na Harmonize na Kajala kuweza kurudiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu mbalimbali wametoa komenti zao, na wewe unaweza kudrop comment yako tuweze kujua unawaza nini, but wengi wameweza kuenjoy, especially mashabiki wa hii couple kwa asilimia kubwa wamefurahi kinoma noma. Nimeweza kuona comment nyingi wanasema I love this couple, favorite couple, my favorite couple, happy birthday Kajala na Harmonize is fire, Harmo is very happy from within. They are so deep in love, mashallah. Mambo ya taa Tumsamee tu mwenetu, ujana una mengi damange, noma sana. Lakini mwingine anasema fire fire, hii kapo pendwa, gonga like hapa. Mwingine anasema real love never die, mapenzi ya kweli hawezi kufa. Lakini pia mwingine anasema kesho anaanza gym mapema tu, noma sana. Huyu anasema ogopa sana kuwa mshauri wa mapenzi ya watu na kucheka kinoma noma. Lakini pia mwingine anasema for the first time naona Mange Kimambi ameamua kumwachia Mungu, watu wakacheka kinoma noma. Lakini pia mwingine anasema Harmonize atakuja na ngoma mbili kali sana, yani Kajala inspires his music. Mwingine hapa anasema nilijua tu hii posti haiishi salama bila King'ang'a kuingilia kati, noma sana. Mwingine hapa anasema hii ndo couple ya kwanza Tanzania inayofurahi wakiwa wote, wanapendana sana hawa wawili, dunia imefurahi, Tanzania imefurahi, wale tunaorudia rudia kila saa ili tujuane. Bana, hii ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imekuwa gumzo. Lakini pia nacho kile ambacho kimeweza kutokea kwenye show ya Diamond na Zuchu usiku wa kuamkia leo. Usiondoke na kusogezea mchongo mzima, kaa hapo hapo, make sure umesubscribe, lakini pia turn on notification, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Yes, lakini kabla sijaondoka kuna hii ambayo nimeweza kukutana nayo ya mtu mzima Mwijaku pamoja na babu yake na mjukuu Princess Amara, namwongelea P-Funk Majani. Lakini ngoja nianze na hii ya Mwijaku hapa. Mwijaku anasema ameposti video ya Harmonize na Kajala wakiwa pamoja na kusema fact, mwanaume kama una nia ya dhati kuwa na economic freedom in this tough economy, basi inatakiwa uepukane na wale wanawake aina ya baby nina njaa, baby pizza au chips kuku, usisahau kuweka mayonnaise, au baby simu mpya iPhone 16 imetoka, naomba ninunulie. Achana na huo ujana, badala yake pata mwanamke aina ya Kajala ambaye atakuuliza baby umekula, au unataka nikupikie chakula gani leo, au baby nini future yako, naona haujaweka sawa vizuri vipaumbele vyako. Spidi ya mwanaume kuwa na maendeleo na hatimaye kushinda uhuru wa kiuchumi inategemeana sana na aina ya mwanamke aliye naye. Mwanamke bora ni uwekezaji wenye faida kubwa kwa mwanaume asiyejua nafsi yake ni mzigo na liability kubwa sana. Akasema pia, na pale upatapo maendeleo usiwe mbaili, usisahau kumspoil mwanamke aliyekuwa nyuma yako au nyuma ya mafanikio yako. That is a smart dating and how smart people do. Afu akamtagi Harmonize na kusema marriage is beautiful, see you at the top. Bana, ni miongoni mwa kitu kizuri sana. Watu mbalimbali nimeweza kuona wamependa sana hichi ambacho amekiandika Mwijaku. Lakini pia babu yake sasa na Princess Amara ameweza kuposti picha ambayo imepigwa jana wakati wa event ya birthday, na ni picha ambayo inaonekana amekaa serious kama anatafakari jambo, na akasema hapo babu Princess Amara, nawaza future ya mjukuu wangu. Akauliza swali, je, akikuwa unahisi atachukua nafasi gani kwenye jamii yetu? Majibu yamekuwa ni mengi sana, comment ni nyingi, watu mbalimbali wakisema atakuwa mtoto mwema, wakiweza kutagi kwa kila namna ambavyo wanajua wao. Kwa upande wako sijui una comment gani? Drop comment yako sana hichi ambacho anaweza kukiuliza babu yake na Princess Amara, mzee mzima Majani. Watu mbalimbali wanasema ndo babu wa kwanza ni ambaye bado anaonekana kijana. So hivi ndivyo ambavyo imekuwa by the way. Gonga like kwenye video sasa, kusubscribe kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii, jina ni moja @TemuTV. For now sina la ziada, till next time, bye bye, ciao.